Rigathi Gachagua amekumbwa na utata kufuatia msimamo wake wa mtu mmoja kura moja shilingi moja inayokabili upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi wenzake, hasa wanaopinga mswada wa bajeti ya fedha mwaka 2024. Haya yanajiri wakati wito wa kusitisha mswada wa fedha mwaka 2024 unaendelea kutolewa ili kuifutilia mbali, kunradhi, ikisemekana kuleta mgawanyiko kwa wananchi. Mswada wa fedha mwaka 2024 ambao unapendekeza safu kadhaa za ushuru ulichapishwa na kufunguliwa kwa ushiriki wa umma kabla ya kupitishwa kuwa sheria ya bunge ifikapo tarehe 1 Julai mwaka 2024.
Finance Bill hii ya 2024. Kwa kusema kweli, hii ni budget yenye inaenda kuumiza Mkenya sana. Kwa hivyo tungesihi sana sana our members of parliament, the day the bill is taken to the house and when the vote is going to be taken, we are asking our members of parliament hiyo kitu itupiliwe mbali kwa sababu itaumiza mwananchi wa kawaida sana. Lazima Deputy President ajue ya kwamba hii nchi ni ya Wakenya wote na yeye ni Deputy President wa Jamhuri ya Kenya. He is not a deputy president for Central Profit, for Central only. He is a deputy president for the Republic of Kenya and he should behave as such.